Watu wana hasira kali sasa hivi, wasemaji wa kafu, watu wana hasira kali sasa hivi, wasemaji wa kafu, watu wana hasira kali sasa hivi, wasemaji wa kafu, watu wana hasira kali sasa hivi, wasemaji wa kafu. Maana wakati wewe ndio muhujumu Simba, ujue unapotaka kuandamana lazima una kigezo kwamba una kadi, unanunua bidhaa za Simba, yani kila kitu ambacho kinahusiana na Simba unakitumia, sio sasa wewe.
Bana mtazamaji wa Kapaka TV, karibu katika YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo inakujuza habari kemkem, habari moto moto. La leo tuko Gongo la Mboto kwa Mama Aziza hapa. Nimemfuata shabiki la wananchi Young Africans, shabiki lia lia, mzee wa mashuka akifahamika hivyo almaarufu, hakuna sehemu kama mjui bwana, wewe hujui football ama sio mshabiki au mfuatiliaji wa soka kwa ujumla. Ni miongoni mwa washabiki wakubwa katika nchi yetu hii ya Tanzania masoka kwa ujumla. Mzee wa mashuka, kwanza mambo vipi?
Asa, safi kabisa. Vipi ndugu yangu?
Safi kama kawaida.
Kimya kingi.
Unyama ni mwingi.
Ah, we. Huu unyama huu ipo siku atakuja kutoa nalo. Itakuwa damu nyingi.
Sio unyama mwingi.
Sio unyama mwingi, damu nyingi.
Umekataa unyama mwingi, lakini ni salamu.
Hiyo ni salamu yao, lakini mimi naweza nikasema wewe sema tu damu nyingi.
Au sio?
Na ukisema damu nyingi namwagika. Kwa sababu walipofikia sasa hivi, yani ni kwenda kumwaga damu.
Ni kwenda kumwaga damu.
Kwa sababu wewe haiwezekaniki unamchagua kiongozi kwa akili yako timamu na kwa yani kila kitu ambacho kigezo chako chote, ukamchagua Mangungu ukasema kwamba wewe ndio mwenyekiti wangu wa kuniongoza, alafu leo hii unakuja unaanza kumpinga Mangungu, unasema Mangungu sitaki kukuona kwenye hicho kiti kwa sababu muda wake umeisha.
Bado
Sasa cha msingi ni kimoja tu kwamba ni kumvumilia kwa sababu mlimpa cheo kwamba waongoze. Sasa amewaongoza. Kwa hiyo ina maana kwamba nyinyi mnataka kwamba kila siku msiwe na majonzi hata siku moja.
Kwa mtu akikusalimia damu nyingi unaitikia, Unaitikia inamwagika
inamwagika kesho. kesho. Kesho inamwagika. Kwa sababu wanapo yani kawaambia juzi akasema kwamba kwa sababu mimi nimemsikiza mwanzo mwisho akiwa katika station moja hivyo Clouds, alisema kwamba kwanza huyo mtu ambaye anakuja kuandamana hana hata kadi ya wanachama. Kwa hiyo ina maana hata kama watapewa kibali cha kwenda kuandamana, inabidi kwanza wawakague. Wewe unataka kuandamana una kigezo gani pale Simba? Kwa sababu siju kaanza kuandamana wakati wewe ndio muhujumu Simba. Ujue unapotaka kuandamana lazima una kigezo kwamba una kadi, unanunua bidhaa za Simba, yani kila kitu ambacho kinahusiana na Simba unakitumia. Sio sasa wewe unataka kuandamana kadi huna, alafu unaweza ukashangaa unaenda kule kuandamana umevaa taifa huendi, alafu tena unaenda kuandamana hujavaa jezi, umevaa tu nani nguo nyekundu, unasema kwamba mimi ninaashiria nguo nyekundu.
Taifa penyewe huendagi,
Kwa hiyo mimi nawaomba wana Simba, haya ni mapito tu ya muda. Na kwanza kitu kimoja, mngefanya jambo la busara sana. Mnajua kabisa kwamba Engineer Hersi ndio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, hapa Tanzania, Afrika kote. Kwa hiyo ilikuwa sio jambo la, yani sio itakuwa sio jambo la busara na kumfata na kumuuliza bwana hapa ulipofika, je, na sisi tunataka kufika tufanyeje? Kwa sababu ukiangalia kuna watu, Nisikilize basi.
mbona nyinyi mkumfuata Hassan?
Hatuwezi kumfuata kwa sababu gani? Wewe unamfuata yule pale unaenda kupata ushauri gani? Kwa sababu hakuna kigezo cha kusema kwamba utamfuata yule pale. Yanga umeona TP Mazembe? TP Mazembe wameamua kuifuata Yanga kwa sababu tayari Yanga ipo kwenye mkakati ambao tayari washavuka kwenye level za nini? Wako kwenye transformation, yani wako kwenye transformation. Kwa hiyo ina maana ni klabu ambayo inajulikana Afrika na duniani kote. Kwa hiyo maana TP Mazembe kutoka kule kuja huku hawakuwa wajinga. Mbao nani Pamba kapanda daraja. Lakini kigezo cha kwanza akasema kwamba lazima nipitie katika vilabu ambavyo vipo huku juu ili niangalie. Cha kwanza ikiwa ni Yanga Afrika. Yanga wanafanyaje ili na sisi tusije baadaye tukapanda daraja na tukashuka. Lakini watu tumewasikiliza tukasema kwamba nyinyi njooni mpate data. Wamekaa na CEO, wakakaa na engineer, wakakaa na msemaji wa vilabu vyote barani Afrika, Ni msemaji wa vilabu vyote Afrika.
Ally Kamwe. Ukiacha semaji la CAF.
Yule ndo afisa habari.
Ukiacha semaji la CAF.
Msemaji la CAF nani?
Ahmed Ali.
Yule ni msemaji wa shirikisho, sio wa CAF. Sema msemaji wa shirikisho. Usiseme msemaji, unaposema msemaji wa CAF utakuja kushtakiwa. Mimi si shauri yako. Sasa hivi watu wana hasira kali. Watu wana hasira kali. Sasa hivi wasemaji wa CAF Wa kwanza Ally Kamwe ambao sasa ndo msemaji wa vilabu vyote Afrika. Alafu ndo anafuata nani? Hashim Ibwe.
Hashim Ibwe.
Wale ndo wasemaji wa kafu. Sasa unapokuja kutuunganisha na watu ambao kwamba hawaeleweki wametokea wapi, unakuja kutudharau sometime. Kwa hiyo sasa cha msingi ni kimoja tu. Waje pale Yanga wamuite engineer, engineer yeye. Bwana, tunataka kuna nini kukua kama nyinyi, tunafanyeje? Tu engineer sio mchoyo. Atawapa maelekezo, atawapa utaratibu wote na mambo yataenda, lakini sasa watakaa sawa. Na ndio maana ukiangalia juzi Tarimba akawaambieje? Akasema mimi nawaomba wana Simba wakae chini na kutafakari wapi wamekosea, ili wakuamke pale walipokuwa, ili msimu ujao tu wasije wakapigwa goli nyingi zaidi ya hizi tano. Kwa hiyo maana kwamba kuandamana sio suluhisho. Suluhisho ni kukaa chini na kufanya tathmini yao kwamba jamani, tumefeli. Nafasi ya pili tumekosa, tumeshika nafasi ya tatu, tunaenda shirikisho. Je, msimu ujao tutafikia wapi? Tunatakiwa tufanyeje? Wakae chini watulie. Wakishatulia, wakishajadili yote, akishaisha, au then watakuja kuibuka. Kujua kwenye soka unaambiwa kwamba sio kusema kwamba unapanda leo, unazaliwa leo unasimama na leo leo. Lazima uanze kutambaa, utambae, uje usimame, usimame, uanze kupiga hatua. Sisi ukiangalia Yanga tulivyozaliwa, tumezaliwa tukaanza kutambaa, tumekuja kusimama, tukaanza kupiga hatua, tumepiga hatua, tumepiga hatua mpaka tumekuja kuanza kukimbia. Kwa sasa hata tushafikia kwenye level ya kufanyeje, ya kuwa na mbio za kukimbia riadha. Kwa sasa nao wasiwe wavivu kuanza kuangalia nyendo za Yanga walianza vipi. Na ndio maana tukiangalia sasa hivi, ukiangalia kwamba ndo kwa mara ya kwanza, yani kwa mara ya kwanza ujue ndo nimejua juzi. Ujue siku zote nilikuwa nasikia kwamba si mwenyekiti wa nini, mwenyekiti wa nini. Yani nikiangalia hata tufanye tathmini, twende Mtibwa. Mtibwa simeshuka daraja.
Mtibwa imeshuka daraja.
Je, ni klabu gani ambayo ina wenyekiti wawili?
Klabu gani ambayo
ina wenye viti wawili?
Mtibwa Sugar.
Mtibwa ina wenye viti wawili.
Klabu ambayo yenye wenye viti wawili.
Yani mwenyekiti na mwenyekiti.
Hamna. Mwenyekiti na mwenyekiti, ina mwenyekiti mmoja. Klabu ni mwenyekiti mmoja.
Yani mwenyekiti mmoja, lakini Simba kuna wenye viti wawili.
Nani na nani?
Yani kuna mwenyekiti wa wanachama alafu na kuna mwenyekiti wa bodi. Sasa sijajua hii bodi ni nini? Kwa sababu ukiangalia hata katika kiserikali, ukienda wapi BMT.
Umegusia hapo swala la wenyekiti wawili kwa sababu inaonekana Simba kuna mgawanyiko wa madaraka pale. Na Murtaza Mangungu inasemekana kuwa akidai kuwa yeye amfahamu, yeye amewekwa pale na wanachama. Na Mo pia naye ana wajumbe wake ambao wamewapachika kwenye bodi. Kwa midai anatengeneza uongozi mpya Simba ili kufanya Simba ili iwe imara. Kwa mgawanyiko huu ama mtawanyiko huu wa uongozi, tunaweza kuiona Simba bora, ile Simba imara ambayo Simba ya nguvu moja ambayo inaimanika na mashabiki, kila mmoja anatamani aende uwanjani akaitazame Simba, si Simba hii tena.
Kwanza watu ambao ilibidi wampe support kubwa sana ni Mangungu, kwa sababu Mangungu kachaguliwa na wanachama. Sasa hii bodi nyingine, mwenyekiti wa bodi nyingine katoka wapi? Na ndio maana ukiangalia kwamba Mo anafanya jambo la kuwapiga kofi la huku. Kuna kitabu kilieleza kwamba Yesu anakuambia kwamba ukipigwa kofi la huku mgeuzie na la huku. Kwa hiyo Mo kawapiga kofi la huku, sasa hivi anawageuzia na kofi lingine. Msimu huu wasipokaa sawa, wasipokuwa makini, wakisema kwamba Mangungu ajiuzuru sijui nani, kwa sababu ukiangalia yule ndio wamemchagua. Sasa mtoeni kiprotocol, msimtoe kwa kuandamana. Kwa sababu siku zote kwamba mtu uliyemchagua humtoi kwa kuandamana, mtoe kiprotocol.
Waite mkutano.
Waite mkutano. Bwana, tulikuchagua kwa minani na kwamba na sisi sasa leo tunasema kwamba tunataka ujiuzuru hapa hapa mbele sehemu ambayo tulikuchagulia. Kwa hiyo kuandamana sio suluhisho, waite mkutano jamani, itisheni mkutano. Waje waongee wayamalize. Wasipoyamaliza yule kwanza ndo inabidi wampe nguvu. Huyu Mo anakuja kuwatapeli tu pasipokuwa na sababu, ila isipokuwa kwamba wanambeza Mo kwa sababu wanajua ndio maana ukiangalia kuna mjumbe mmoja nilimsikiza, si yuko Magomeni, sijajua tawi gani. Aliongea akasema hivi kwamba mwanzo aliongea akasema kwamba Mo ameweka bilioni 20 alafu na kila mwaka zinazaa. Sio, unanielewa?
Ndio.
Lakini baada ya kuona kwamba mambo yanaenda tofauti, amekuja tena kaibuka akasema kwamba Mo hajaweka bilioni 20, ameweka kitu, ameweka tu nembo ya hundi ya cheki ile pale ambapo kusema kwamba haijulikani kwamba hela iko wapi. Kwa hiyo na maana ukiangalia kwamba kiundani zaidi kwamba Simba kama Simba yani ni sawa na kusema kwamba maendeleo wanaoyafanya wao wanamfanyia Mo. Kwa sababu Mo nikiangalia kwa undani zaidi, Mo amekuja kuanza kuleta tafalani Baada ya kupewa nini? Baada ya kunyimwa tenda ya jezi. Baada ya kumpa Vunja Bei. Pale ndo amekuja kuanza chokochoko na kwa, yani kwa sababu hii hapa Simba wanachokianzisha ni season ambayo haitakuja kuisha, na wasipokuwa makini msimu ujao hata nafasi ya sita yenyewe sidhani kama wataipata.
Uzani hata kama wataipata nafasi.
Yani ina maana kwamba inabidi wakae, kuandamana sio suluhisho. Wakae chini watafakari wamefeli wapi, natakiwa wafanyeje. Kama kuna wenye viti wawili. Sasa huyu mwenyekiti asiyetambulika inabidi sasa amuite mwenyekiti ambaye anatambulika, kwa sababu kuna mwenyekiti anayetambulika wa wanachama. Huyu mwingine hatambuliki. Kwa hiyo sasa huyu ina maana huyu ni kama yani kama mwenyekiti wa biashara zake.
Yule ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Wakurugenzi. Sasa ndio maana nimekuambia hivi. Yanga pale tuna rais. Kuna mwenyekiti pale?
Hapana.
Tunachukua Azam. Azam pale kuna mwenyekiti, kuna mwenyekiti mwingine pale?
Hapana.
Tunakuja KMC kuna mwenyekiti, kuna mwenyekiti mwingine wa bodi tena pale?
Hapana.
Kwa hiyo ina maana kwamba hawa wengine ndo wana bodi, hao wengine hawana bodi, Simba ndo wana bodi.
Hiyo inaweza ikawa ni aina ya mfumo wa uendeshaji wa klabu.
Siku zote ndo maana unaambiwa kwamba kuna mafungu kama matatu hivi. Haya mafungu matatu, ili fungu moja halina kitu. Kuna mafungu mawili ambayo ili lina kitu na ili lina kitu. Sasa ili fungu ambalo lina haya mawili ambayo yana kitu inabidi yakae, yajadili, yaungane, yawe kitu hiki ndio yote aje yakae kwenye nini? Kwenye lile fungu ambalo halina kitu. Ndio baada ya kukaa hivyo ndo wanakuja kufanyeje? Kwa sababu ukiangalia hata Yanga pale tulikuwa tuna mwenyekiti nani? Tulikuwa na mwenyekiti nani Msolwa. Tulikuwa na mwenyekiti mwingine wa bodi pale?
Hapana,
ndo kitu kama hicho ambapo kwamba kuna watu wanapigwa za uso bila wao kujijua.
Kwa hiyo kurudi kwa Mo hakutakuwa sababu ya kuponya matatizo ambayo
yani sio sababu, sababu ni kukaa chini. Yaani kurudi kuamua kusema kwamba mimi nakutoa. Kwanza moja, angalia. Amesema kwamba alisemaga kwamba kuna watu wanamuhujumu na atakuja kuwataja, lakini matokeo yake hawafanyaji? Hawataji. Amemweka Try Again kuwa mwenyekiti wa hiyo bodi yake. Hiyo alikuwa mwenyekiti wa bodi. Hiyo bodi yake, hiyo ni bodi ya Mo, sio ya Simba. Hiyo ni bodi ya Mo.
Ndio.
Ambao ukiangalia kwamba katika hiyo bodi ya Mo ndo kuna Mbeti huko. Ile Mbeti ya usione Mbeti ile ni nani, ni vice versa tu, ile ni Mobeti ile. Umeona? Kwa hiyo sasa akamchukua akasema kwamba wewe ndo mwenyekiti wangu hapa, simamia maslahi yangu hapa. Kwa hiyo maana kinachoingia Simba huyo anakiona. Kwa hiyo sasa ameona kwamba hawa anapiga makelele, akasema kwamba sasa nyie jiuzulini. Kwa nini wale wengine aliowatoa wale wajumbe asiwatoa, aseme kwamba na nyie rudini kaeni hapa, akamchukua Try Again akasema wewe nakutoa huku njoo ukae hapa. Yule pale anaogopa kuchafuliwa maovu yake.
Kuna
yani anajua kabisa kimtoa Try Again, Try Again ataanika maovu yake yote.
Kuna mjumbe
na yeye akisema kwamba asikae pale, na anaona kwamba ataweza akimtoa moja kwa moja naye ataondoa maovu ya nani, atatangaza maovu ya nani ya Try Again. Kwa hiyo ndio maana kaamua kuficha maovu ya Try Again na Try Again amfichie maovu yake. Kwa hiyo ina maana kwamba kitu kinachokuja msimu unaokuja, mimi nakwambia tunapokutana nao ngao ya jamii tunaanza nao. Ngao ya jamii. Yaani hata tusipotandika goli 15. Tusipotandika goli 15 ngao ya jamii. Yaani nakwambia niko hapa.
Mbona mlishindwa raundi ya pili?
Raundi ya pili ipi?
Raundi ya pili mzunguko wa NBC.